Wadau mbalimbali wa mziki wameonyesha kumlaumu sana Rayvanny Chui. Hii ilikuja baada ya Rayvanny kutoa ngoma au remix ya ngoma ya Dayoo inayojulikana kama Huu Mwaka. Wadau wengi wamekuja kusema Rayvanny anapenda kudandia na kuchukua upepo wa wasanii wenzie. Hii ilikuja baada ya Dayoo kutoa wimbo mwaka huu, mwanzoni kabisa mwaka huu, ambapo huo wimbo uliweza kuvutia watu wengi sana, wadau lakini na vijana, kutokana na maudhui yaliyopo kwenye huo wimbo. Ndipo Rayvanny kabla hata wiki 2 hazijaisha ndipo kaomba remix, ambapo katika remix tayari ina audio lakini pia ina video, wakati original version ya Huu Mwaka ya Dayoo akiwa peke yake haina hata video. Hivyo wadau wengi kumlaumu sana Rayvanny kwamba anatumia upepo wa Dogo wakati Dogo angeenda viral zaidi tofauti na alivyotengeneza remix. Lakini pia wakasema wengi wanadai kwamba remix imekuja mapema mno. Lakini kitu ambacho wengi wanalaumu ni kwamba katika hiyo remix ya Huu Mwaka ni kwamba wimbo pamoja na video zote vipo kwenye YouTube channel ya Rayvanny. Hivyo watu wengi kuhisi kwamba Rayvanny anataka kumpotezea Dogo ili achukue upepo wake ili yeye ndo asikike, lakini Dogo afunikwe na yeye kutokana na ukubwa wake alionao. Kwa wadau wengi sana wakaamua kutoa lawama na shutuma hizo kwa Rayvanny kwamba Rayvanny anapenda sana kudandia. Ikumbuke Rayvanny sio mara ya kwanza, hata mwaka jana alidandia kwenye DJ ya Misso Misondo.